Nikuona Mheshimiwa mbunge wa Mbozi, uliza swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Katika wilaya ya Mbozi kumekuwa na usumbufu mkubwa sana kwa vijana wa bodaboda ambao wameamua kujiajiri ili kuweza kujikimu katika maisha, na wamekuwa wakinyang'anywa pikipiki hasa katika mji mdogo wa Mlowo pamoja na mji wa Vwawa na maeneo mengine. Wamekuwa wakisumbuliwa sana na pikipiki zao zinachukuliwa kupelekwa vituo vya polisi. Je, serikali haioni kwamba huku ni kuwanyanyasa vijana ambao wameamua kujiajiri kupitia kazi hii ya bodaboda inayowapatia kipato wao, na wengine wameamua kuachana na maisha yao ya awali ambayo hayakuwa mazuri, wameamua kujiajiri? Sasa ni lini serikali sasa itakataza maaskari wasiwanyanyase vijana hao ambao wanafanya kazi hii ya bodaboda katika wilaya ya Mbozi?
Asante sana. Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Injinia Masauni, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Haonga, mbunge wa Mbozi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, hatukubali kuona wala haturuhusu kuona askari wakinyanyasa wananchi. Si jukumu la askari kunyanyasa wananchi. Lakini kuhusiana na swala ambalo amelizungumza kuhusiana na jimbo la Mbozi kuhusu vijana hawa ambao anadai yeye kwamba wananyanyaswa na waendesha bodaboda, mimi niseme ifuatayo. Kwanza, hili tulishatolea maelekezo hapa bungeni kwamba kuna maaina ya makosa ambayo pikipiki zikamatwe na kuwekwa katika vituo vya polisi kuanzia sasa, na tumeshatoa haraka huo katika makao makuu ya jeshi la polisi ili wautekeleze. Sasa sina hakika kama hawa ambao anawazungumzia Mheshimiwa Haonga wako katika yale makosa ambayo tumeyaruhusu waweze kukamatwa, ama katika makosa ambayo tulishakataza kwamba yasikamatwe. Kwa hiyo nitakachoweza kumhakikishia ni kwamba tutafuatilia kujua kwamba kama yatakuwa ni makosa ambayo tulishaelekeza wasikamatwe vijana hao, basi tutachukua hatua kwa kushindwa kutekeleza maelekezo ya wizara. Lakini kama itakuwa ni makosa ambayo yanaruhusika na tumeruhusu waweze kukamatwa, basi tutamuelimisha Mheshimiwa Haonga ili aweze kuelimisha wananchi wake wafahamu na waepuke kufanya makosa kama hayo.
Mheshimiwa Bagwanji, alafu Mheshimiwa Selasini. Mheshimiwa Bagwanji,
Asante sana Mheshimiwa Spika. Nataka niulize Mheshimiwa Naibu Waziri, hao watu wa mabodaboda wana tabia moja mbaya sana, na mimi ashafanyiwa wageni wangu. Wanapora simu halafu wanakimbia. Na hapa juzi katika area D napokaa mie, mama moja alikuwa na simu, wamekuja watu wa bodaboda wamepora. Sasa hatua gani Mheshimiwa Rais? Wanapenda wanyonge watu wa bodaboda, lakini tabia hii ni mbaya sana kwa kupora. Kesho atakuwa na bastola, atakwenda katika manyumbani au madukani. Kwa hivyo mimi naomba Mheshimiwa Naibu Waziri atoe sheria gani hawa watu wa bodaboda wanafanya tabia hiyo mbaya kwa kupora simu pamoja na begi.
majibu ya swali hilo muhimu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Nchi napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Bangwanji Mensuria, mbunge wa Chwaka kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, si sahihi nadhani kuwajumuisha waendesha bodaboda na matukio ya wizi. Waendesha bodaboda ni raia ambao wanafanya kazi zao wanapaswa kufanya kazi zao kwa mujibu wa sheria ya kujipatia riziki ambazo zimeruhusiwa kisheria na shughuli za kihalali. Sasa kama kuna watu ambao wanatumia pikipiki, ama hiyo pikipiki ya kawaida ama iwe bodaboda kwa ajili ya uporaji, hao ni wahalifu kama wahalifu wengine. Na kwa hiyo basi, kama ambavyo ilivyo kawaida na desturi ya jeshi la polisi kuweza kukabiliana na wahalifu, imekuwa ikifanya hivyo, kushughulika na watu ambao wakitumia pikipiki ama bodaboda kwa ajili ya kupora wananchi, na tutaendelea kufanya hivyo, kuwashughulikia bila huruma wale wote ambao wanatumia pikipiki ama bodaboda kwa ajili ya kufanya uporaji.